Wewe kama mjasiriamali,
Naam.
what are your beliefs every time you think about starting something new?
Well, it's not easy. Yani this is because tayari nishaanza vingi, so I'm not even excited kuanza vitu. Like mtu ananiambia idea yako na nini, nitakusikiliza, but I also tell you the truth kwamba mzee, unajua unachotaka kuingia, unakijua, ushawahi kudaiwa kodi ya nyumba na ya ofisi kwa wakati mmoja. You know what that feels like. Watu wanakudai hela, mteja wako hajakulipa. So that's the reality tutakaokutana nao. Kwa hiyo hata kuwa excited niko, yani kwa sababu tayari nishaanza vitu vingi, najua uzito wake, najua what it takes. Kwa hiyo mwisho wa siku niko makini na najiingiza kwenye vitu gani.
Kwa wasiojua hivyo vitu ni nini? Because umetoa mfano, lakini unaweza ukafafanua zaidi unavyosema it's not easy, unajua unachokiingia ni nini?
Yes, yeah. Na sasa kwa mtu ambaye ndo anaanza mara ya kwanza, changamoto kubwa, kama hujapitia hivyo vitu, hujui hata level gani ya emotional stress hiki kitu inaweza ikakupeleka. Yeah. Did I hit the point?
Yeah.
Yeah.
Emotional.
Level gani ya emotional before even like thinking about funds or emotional stress, kwa sababu kutengeneza kampuni ni kama mtu ambaye anafanya experiments.
Yeah. Yeah.
Kuna kufanya experiments zina fail, ndo maana experiments ni trials, trial and error. Ni rahisi sana kusema sifanya tu trial and error, lakini ukweli wengi wetu hatujui namna gani ya kupokea feedback tukifeli. Hatujui. And this will mess you up more than anything else, kwa sababu wewe kichwani unaamini ili wazo langu ndo lenyewe, alafu umeshalileta jinsi ulivyokuwa unalifikiria, umelipeleka kama ni content, yani ulikuwa unajua kabisa hii content yenyewe, yani unajua itabamba, yani hapa mzee, lazima nile mkataba mzee Hollywood.
Yenyewe, yeah.
Unapeleka mzee, kila unampelekea views ya forward, kila mtu ana view ya forward, mfano mmoja wapo. Kwa hiyo je, uko tayari kupokea kiakili kwa maana hiyo? Je, uko tayari kupokea feedback zikiwa ni negative? Because that will happen a lot. Utaassume vitu ni virahisi, utasema mimi sina, unajua mimi na contact these friends and I'm drinking with na nini, you know we can do this na nini. Oh, ndo kwanza ndo utaanza kurealize, probably utaanza kwa mtu wa kwanza kuita watu fake. And that could happen in June, not even after December. Utaanza kulaumu watu. And then because unafanya assumption nyingi, everything happens kwenye karatasi. So cha kwanza kabisa kigumu ni uwezo wa huo msongo wa mawazo. Je, una uwezo wa kudili na iko kitu? Kwa sababu kuna sometimes unachukua mzigo, vitu vinaharibika, kuna kutapeliwa, kuna kutokufanya mahesabu tu vizuri, mwenyewe umejichanganya na utapoteza. Utapoteza hela, inakuchosha sometimes, hata urafiki na nini, mahusiano yanavunjika.
Yeah.
Yeah, kwa sababu sio kitu kirahisi, lakini ni kitu fulfilling kama ukikielewa kwamba unajiingiza kwenye nini, kwa sababu naona kuna stories yani kubwa ni kwamba watu wanafikiria ukiwa kwenye, yani ukiwa umejiajiri automatically unatoka. Na. So kweli ni story tu chache ambazo zinasikika, ila nyingi ambazo yes, they are buried underneath za watu ambao waliamua kujiajiri.
Yeah. Msoto, eh.
Msoto wenyewe, yani mtu kagaili hadi yani ikapoteza kila kitu, mpaka kaamua karudi tena from scratch. Kwa hiyo sio kitu kirahisi, ila kwa sababu haisisimui hiyo story. Story inayosisimua ni kijana kaacha chuo, kaenda kupiga mishe, katajirika.
Katoboa.
Sasa wewe unaacha chuo, mambo hujajipanga, sijui unasema unaenda ukaanzishe kampuni, utaanza kupata stress. Iko ndo kwangu ndo the biggest challenge.